Mtoro TV.
Tusiwe kama wengi wanavyodhani tunaingia katika mambo kwa namna yanavyotukuta. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa umri, lakini ametupa akili, na baadhi yetu akatujalia tukapata elimu, na elimu kwa namna yoyote tu, lakini wengine Mwenyezi Mungu amewapa kipato. Tuhakikisheni hayo yote aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala tunafanyia kazi katika kuhakikisha hatuupotezi umri wetu. Na njia ya kwanza ni kuupanga muda. Ikiwa kuswali, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, swala iwe kwa waumini ni ibada ya lazima iliyopangiwa wakati. Huruhusiwi kuswali utakavyo wewe, lazima uswali kwa mujibu wa nyakati alizokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa kufunga huo mwezi wa Ramadhani, ufungi tu wakati wote. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, Mwenyezi Mungu anasema funga katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani wenye umaalumu wa kuteremshwa kitabu cha Qur'ani ndani yake. Ikiwa kuhiji, sio unajihijia tu kwa sababu Alkaaba iko na Maka ipo. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu, lazima uingie katika miezi ile ndio uweze kuhiji na ikahesabika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulioifanya ni hija. Lakini hata zaka, faatu haqqahu yauma hasadihi, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hivi, toeni zaka yauma hasadihi, wakati wa mavuno yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile ibada kuu ambazo ametulazimisha sisi tuzifanye amezipangia wakati, vipi mimi na wewe tusiwe na desturi ya kupanga wakati? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwetu sisi anauzingatia na anauthamini wakati aliotupa. Tizama aya anaizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna maeneo mawili mwanadamu haitokubalika udhuru wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya kwanza, wakati roho yake inatoka. Kila mwanadamu ataomba Mwenyezi Mungu amrudishe, asimuue siku ile aliyopanga kumuua. Atasema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin, Mungu naomba usiniue sasa, nipe muda kidogo, niongezee dakika mbili tatu, fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka, wa akum minas salihin, nami niwe katika waja wema. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote utakapofika wakati wake wa kuondoka. Kufa njoo tufanye mambo yetu huko akhera. Sehemu ya pili, wakati hesabu ishapita na wenye kuhukumiwa peponi washahukumiwa, Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake watakaoingia peponi. Hesabu itakuwa ishapita na wale wenye kuhukumiwa kuingia motoni washahukumiwa. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Watu pale watatizama waliokuwa motoni na waliokuwa motoni, kama anavyosema Qur'ani, wahum yastadhikhuna fiha, watakuwa wako wanapiga kelele motoni, wanawambia Mwenyezi Mungu tutoe, akhrijna na'mal ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe tukayafanya yale ambayo sio tulioyafanya kabla ya kuja huku, ambayo leo ametutia motoni. Mwenyezi Mungu atakataa, atarudisha tena, atasema awalam nu'ammirkum, nakumbuka nilikupeni umri. Awalam nu'ammirkum, hii kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu, hili sio swali, sio swali, hii ni takriri kwa watu wanaojua elimu ya balagha. Awalam nu'ammirkum, kwani hatujakupeni umri? Umri wenyewe ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, umri ambao ungemwezesha kukumbuka aliyotaka kukumbuka. Lakini si hivyo tu, wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji. Baadhi ya mufasirina wanakuambia muonyaji hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wengine wanasema hapana, kila aliyofanya kazi ya Mtume Muhammad kama vile Walid bin Alhadi Umar. Wajaakumun nadhir, tulikupeni umri, tulikupeni miaka, tulikupeni zama. Wajaakumun nadhir, na Walidi akakujieni kichangani na mkamfuata kumsikiliza. Hapana, leo harudi mtu. Tulikupeni umri wa kutosha na tukakuleteni watu wakawakumbusha na mkakumbuka, habari imekwisha. Ndugu zangu Muislamu uliokaa hapa unanisikiliza katika Ijumaa hii ya kipekee, Ijumaa ya mwanzo Hijiria, lakini Ijumaa ya mwanzo ya karne 15. Chukua nafasi hii kuyasikiliza haya, jirekebishe, badilika, anza kwa utaratibu wa kupanga wakati wako. Siku moja Al-Asma'i alimkuta mama mmoja amesimama, mkono wake wa kulia ameshika tasbihi subha, na mkono wake wa kushoto ameshika kijiti cha wanja anajipodoa. Al-Asma'i alishangaa, anasema kaifa hadha wa hadha, inawezekanaje hili na hili? Wakati huu huu mkononi anasema subhanallah, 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 lakini wakati huu anajipodoa. Kwa nini asipange huyu akafanya wakati wa tasbihi tasbihi na wakati wa kujipodoa kujipodoa? Yule mama alimwambia baada ya kumwona Al-Asma'i rahmatullah alayhi anashangaa, akamwambia lillahi minni janibun la udhi'uhu walilbatala wallahwi minni janibun. Sasa Mwenyezi Mungu ana sehemu yake hiyo, mimi siichezei. Ukifika wakati wa tasbihi nitafanya tasbihi, ukifika wakati wa kuswali nitaswali, ukifika wakati wa kufunga nitafunga, na ukifika wakati wa kujipodoa mimi nitajipodoa. Sasa hivi haya mambo mawili yameingiliana, Mwenyezi Mungu yupo, lakini hapa hapa pia nina wajibu wa kujipodoa. Al-Asma'i akajua, akasema huyu ni mwanamke mcha Mungu, lakini sio mcha Mungu tu, ni mwanamke mwenye mume huyu. Kwa hiyo hivi sasa yupo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huu huwa anajitayarisha ajipambe kwa ajili ya mume wake.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanywa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.